Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa amma ba'd. Biidhnillahi taala, katika hizi daqaiq maduda udhakirukum bikalimatin asalu llaha tabaraka wa taala an yanfa'ani wa iyyakum biha. Kalima kwa unwan, wale watu ambao kwamba wanastahiki kuonewa hasad, watu wanaostahiki kuonewa hasad, kuhusudiwa. Na husda hii ambayo tuitaja ni husda mamduha, si husda madhmum, sababu husda iko katika vigawaniko viwili. Kuna yule hasidi wa kwanza ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tujilinde kwake kutokamana na shari zake, tujilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari zake. Qala tabaraka wa ta'ala, wa min sharri hasidin idha hasad. Na shari, najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari za mhasidi pale anapokuwa anakusudia kutoa husda yake. Lakini husda hii ambayo kwamba tuitaja ni ile husda ambayo kwamba ni mamduha. Husda madhmuma ni ile husda ambayo kwamba ni tawalli zawali an-ni'ma li akhik, ni mtu kutamani neema ya mwenzie imtoke, mtu kutamani neema ya mwenzie imtoke. Ama husda ambayo kwamba ni mamduha ni ile kwamba kuona neema ya mwenzio ukawa na ghibta, ukawa unatamani neema ya mwenzio ikufikie na wewe. Mathalan, mwenzio labda ana mali na wewe ukatamani pia upate ile mali, lakini hutamani ile neema ya mwenzio imtoke. Na husda ina maratibu zake, lakini hatupo kuzungumzia vigawanyiko vya husda, tupo tunataka tuzungumzia wale watu ambao kwamba yafaa kuonewa husda, na husda ambao kwamba yafaa kuonewa hawa watu ngani. Imepokelewa hadithi katika Sahih Muslim, Mtume alayhi salatu wassalam wasema, la hasada illa fi ithnataini rajulun ataahu Allahu alqur'ana fahuwa yatluhu anaa al-layli wa anaa an-nahar wa rajulun ataahu Allahu al-mala fahuwa yunfiqu bihi anaa al-layl wa anaa an-nahar. Haifai, la hasada illa fi ithnatain, haonewi husda ama haifai husda illa kwa watu wawili, illa kwa watu wawili, illa fi ithnatain. Mtu wa kwanza, rajulun ataahu Allahu alquran, yule mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia Quran. Maana Allah subhanahu wa ta'ala amemelimisha Quran, amempatia ujuzi wa kujua kusoma Quran. Qala fahuwa yatluhu, akawa anaisoma Quran ana al-laili wa ana an-nahar, aisoma usiku kwa mchana. Na nyinyi muelewa ujira wa yule ambaye kwamba anasoma Quran, fi kulli harfin lahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harf walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Harfu moja unayosoma katika Quran, Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa mara 10 yake ujira, na anazidisha. Na Allah subhanahu wa ta'ala yualipa. Mtume asema la aqulu alif lam mim harf, si kwamba ati ile alif lam mim yote ni harfu moja, la, bal alif harf, amesema a, ile a Allah subhanahu wa ta'ala kulipa 10, lam Allah subhanahu wa ta'ala kulipa 10, mim Allah subhanahu wa ta'ala kulipa 10, maana tayari kuna 30. Ina maana ukisoma herufi 100 tayari utapata ujira mwingi. Lidhalik huyu ndio mtu ambaye kwamba yosoma Qur'an. Sasa kwa nini usimuonee husda mtu kama vile huyu ambaye kwamba kila herufi moja ambayo kwamba anaisoma Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia ujira 10? Huyu ndio wafaa kuonewa hasad. Na hasad ambayo kwamba wafaa kumwonea ni hasad gani? Kutamani na wewe ile Qur'an ambayo kwamba anaijua mwenzio na wewe ufahamu, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametia ujira, ameweka ujira katika usomaji wa Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahirun bihi ma'a safarati alkirami albarara, yule ambaye kwamba yasoma Qur'an akiwa ni mahir, aisoma vizuri Qur'ani kwa weledi mzuri, aisoma Qur'ani vizuri, huyu atakuwa pamoja na safari ya kiram albarara. Ama alladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ta wa huwa alayhi shaq falahu ajrani, yule ambaye kwamba yosoma Qur'an akawa agotagota kiasi, yoenda yorudi, yoenda yorudi, maana Allah subhanahu wa ta'ala anampatia ujira mbili, ajru at-tilawa, ujira wa kusoma Qur'an, na ajri ya ile ya kupata tabu katika kusoma. Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika anampatia. Lidhalika hawa ni watu wafao waone husda, manake na wewe utamani ujue kusoma.
Qur'an, sababu ukijua kusoma Qur'an utapata fadhila, bali Qur'an ndiyo sulam, ndiyo ngazi yaum alqiyama. Mtu hataingia peponi ila baada ya kusoma Qur'an. Mtume alayhi salatu wassalam asema watu wa kiyama wataambiwa iqra warqa warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilatuka inda akhir ayatin taqra'uha. Soma Qur'ani, panda daraja, ratili Qur'ani kama ulivyokuwa ukisoma ulivyokuwa duniani, kwani malipo yako ama daraja yako ambayo kwamba utakaa, position utakaokaa peponi ni inda akhiri ayatin taqra'uha, aya ya mwisho ambayo kwamba utaisoma ndio aya ambayo kwamba itakuwa ndo level yako ya mwisho kuingia peponi. Kama mpanda lifti wewe ulibonyeza namba 5 ama namba 7 ama namba 10, basi ikifika lifti namba ambayo kwamba ulibonyeza wewe ndio itasimama. Sasa kadhalika lifti ya peponi ni Qur'an. Kadri unavyozidi kusoma Qur'an ndio kadri unavyozidi kupanda ghurafun, unazidi kupanda vumba kwa vumba vingine. Lidhalika huyu ni mtu wa kwanza ambaye kwamba yafaa kuonewa hasad, rajulun atahu Allahu alquran. Na kama tulivyosema, hasadi gani? Ni kutamani ile Qur'ani ya mwenzio na wewe uifahamu. Mtu wa pili, qala wa rajulun atahu Allahu almal, na mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia mali, ikawa yunfiqu bihi anaa al-laili wa anaa an-nahar, anaitoa ile mali usiku kwa mchana. Lidhalika huyu mtu wa pili, mtu ambaye kwamba amempatia mali. Mtume alayhi salatu wassalam asema katika hadithu al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala asema aljannatu almalu mali waljannatu jannati fabtaghi aljannati bimali, mali ni mali yangu mimi na pepo ni pepo yangu mimi, tafuta pepo kupitia mali yangu. Kwa hiyo mali ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia mja ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mja mwerevu na mja ambaye kwamba anajifahamu na anajitambua ni yule ambaye kwamba ataitumia ile mali katika misingi ambayo kwamba yardha Allah tabaraka wa taala wa rasulah, inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na yamridhisha mtume wake. Lidhalika la bud yule mtu ambaye kwamba ako na mali aitumanie katika misingi kama vile hii, ili aonewe husda na watu, ni lazima ile mali awe anaitumia katika kheri. Na husda ni ile ile ambayo kwamba tumeitaja, maanake mtu atamani na yeye kupata mali kama vile alionayo mwenzie, ili na yeye pia aweze kufanya sadaqa. Wallahi, kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia mali, kila ukimuona yule bwana kheri ambazo kwamba anazifanya wasikia wivu, wasikia wivu, watamani na wewe kheri uzifanye. Mtu Allah subhanahu wa ta'ala ajra ala yadihi kathiran min alkhairat, Allah subhanahu wa ta'ala akapitisha katika mikono yake kheri, huwa la yasmau khairan illa badara fi wasara, hasikii kheri yoyote ila yafanya upesi na yafanya haraka kukimbilia kheri kama vile ile. Hao ni wale rijalun sadaqu ma ahadullah, ile amana ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia ya mali wao huitumia vizuri. Lakini bilmuqabil kadhalika wapo watu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala razaqahum malan, lakini kila ukimwona ile mali anavyofanyia bukhl utafikiri kwamba aliingia mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala kupatiwa ile mali, ilhali Allah subhanahu wa ta'ala ndo alimpatia. Na Allah akamwambia utoe, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum almaut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun min as-salihin. Toeni mali zenu yale ambayo kwamba mawaruzukuni Allah kabla ya kufikiwa na mauti. Mmoja wenu akasema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, na rabbi lau unganichelewesha mimi kiasi, faasaddaqa wa akun min as-salihin. Sasa huyu ni mtu mpumbavu, huyu ni mtu mjinga, huyu ni yule ambaye kwamba hajielewi, anayekalia mali zake akadhania kwamba ile mali ambayo kwamba ako nayo ataishi nayo milele. Lakini mtu mwerevu ni yule ambaye kwamba atatambua ya kwamba ile mali ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha fasarafahu fima yurdhi llah, akayatoa yale mali katika hali ambayo kwamba inamridhia Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa na muntalaq na mabda ya ambayo kwamba ameitoa Allah subhanahu wa ta'ala, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albast, usitoe sana wewe, usiwe bakhili sana wala usiwe watoa sana, kuwa mutawassit. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, toa qadra alhaja, toa qadra alhaja. Na watu ambao kwamba wanafaa uanze kuwatolea mali zako ni ahlu baitik, watu wa nyumbani kwako, kisha watu ambao kwamba wanakuzunguka, kisha musaraa katika khairat. Na hii ndiyo mali ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataifanya ikusaidie wewe. Yule mtu ambaye kwamba mali yake atamfaa ni yule mtu ambaye kwamba atayatoa mali yake kwa sadaqatun jariya. Mwajua nyinyi hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam sahih. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, Moja ya amali ambazo kwamba zitabaki sadaqatun jariya, sadaqa endelevu. Kwa hivyo huyu mtu mwelewa, huyu mtu ambaye kwamba ana akili nyingi, huyu mtu ambaye kwamba amejua uhakika wa dunia na amejua uhakika wa mali, ataitumia mali yake fima yurdhi llah wa fima yurdhi rasula sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lidhalika ndo pale utaona mali yake yeye, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum, wale watu ambao kwamba mali zao zina haki wamejiwekea kwa ajili ya wale watu ambao kwamba wanaomba na wale watu ambao kwamba wanajizuia kuomba. Kuna baadhi ya watu wenyewe hawawezi kuombaomba watu, wao wana iffa. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja sema, tahsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Ukiwaona utafikiri kwamba wana uwezo, ukiwaona utafikiri kwamba wako na mali, lakini madha yahsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affuf, yule asowajua yuadhania kwamba hawa watu wana mali kutokamana na ifa walionayo. La yasaluna an-nas, hawaombi ombi watu. Sasa hawa ndio wale mahrum. Allah sema lisaili, kwa wale wanaoomba, wal mahrum, na hawa wengine ambao kwamba wanajizuia. Watu wako na shida, wako na dhiki, lakini huwa la yasal ahadan, hamuombi mtu, hamuombi mtu. Yatawakkal ala Allah tabaraka wa taala, tawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika yule mtu ambaye kwamba atageuka kwa hawa watu na akaitoa mali yake katika fima yurdhi llah wa fima yurdhi rasulullah, huyu ataingia katika orodha ya yule watu ambao kwamba wafaa kuwa ni husda. Husda gani? Yafaa kutamani na wewe uwe na mali kama vile ya huyu mtu, ili na wewe uweze kuitumania katika kheri na uweze kusaidia umma. Wayanfa'u Allahu bika alislama walmuslimin, na Allah subhanahu wa ta'ala anufaisha Waislamu kupitia mali yako na kupitia uwezo ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amkupatia. Falidhalik, hawa ndio watu ambao kwamba yafaa kuonewa husda. Mtu wa kwanza, rajulun atahu Allahu alquran, yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia ilmu ya kuijua Quran na kuifanyia kazi, akawa anaisoma Quran usiku kwa mchana. Na mtu wa pili, yule mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia mali, sasa yale mali akawa anayatoa usiku kwa mchana. Biidhnillahi ta'ala tutaishia hapa leo. Nafurahi biidhnillah kwa jamu karim. Allah subhanahu wa ta'ala kuhifadhini wa ibarik fikum, wa salli lahumma ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.